Jambo letu kubwa la mashindano ya CHAN limefikia tamati, na tamati hii ilihitimishwa pale Nairobi siku ya tarehe 30 kwa mchezo wa fainali ambao ulichezwa kati ya Morocco na Madagascar. Lakini nikasema si vibaya kama Watanzania sasa wataelewa kwamba hili tulilolipitia ni kwa namna gani limetupa aidha manufaa au funzo. Kwamba mashindano haya ya CHAN tumeyafanya katika nchi tatu, na ni mashindano ambayo yalikuja kama vile mashindano ya kujifunza kuelekea kwenye AFCON. Ni mashindano makubwa, lakini ukiangalia sana in a way ni kama vile yalikuwa ni kama vile kutupima kuelekea kwenye AFCON kama tutaweza, kwa sababu AFCON ni mashindano makubwa sana. Sasa ni nini tumekuja kukiona kutokana na mashindano ya CHAN? Kama kamati ya maandalizi tunafarijika kusema kwamba kwa kiasi kikubwa tumefanikiwa sana katika kuyafanikisha mashindano haya katika maeneo kadhaa, na tunashukuru kwamba hata feedback tuliyoipokea kutoka kwa wenzetu ambao ndio wenye shindano lao, yani shirikisho la mpira wa miguu barani Afrika CAF, wameridhishwa sana na maandalizi kuanzia kwenye mapokezi ya wageni, namna ya uingiaji uwanjani na kutoka, masuala ya itifaki, masuala ya huduma, masuala ya malazi, masuala ya usafiri, masuala ya huduma za starehe na mambo kama hayo. Ni kipengele kimoja ambacho kimekuwa changamoto kidogo, hususan kwenye mechi za wageni ambazo zilikuwa hazihusishi timu yetu ya taifa. Kwa kweli uhudhuriaji wetu uwanjani haukuwa mzuri sana. Hilo ndo kidogo limetuwekea doa, lakini kwa maeneo mengine yote shirikisho la mpira wa miguu limeridhishwa, ikiwa ni pamoja na swala la miundombinu ya viwanja, kwa sababu tunakumbuka huko nyuma tulikuwa tuna hatihati hata ya kukosa haya mashindano kwa sababu ya swala la miundombinu ilikuwa bado haijakaa vizuri sana. Lakini kwa kweli ukiangalia hali ya ubora wa uwanja wa Amani Zanzibar na viwanja vyake vya mazoezi, na hali ya ubora ya uwanja wa Benjamin Mkapa pamoja na viwanja vyake vya mazoezi vya Gymkhana Law School na Major General Isamuhyo vimekuwa katika hali nzuri sana, na hakuna timu hata moja ambayo imekuja hapa Dar es Salaam kwenye mashindano ambayo imelalamikia hali ya viwanja kwa maana ya maandalizi eneo la viwanja.